Asante Grayson Kakuru. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura ametoa wito kwa viongozi wa dini na waumini wa madhehebu yote nchini kushirikiana kwa pamoja kuliombea taifa ili liendelee kuwa na amani. Wambura ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kushiriki kongamano maalum la kuombea taifa amani linaloandaliwa na Karismatiki Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine amesema licha ya kujivunia amani iliyopo bado taifa linahitaji maombezi hayo ili tunu hiyo iwe endelevu kwa maendeleo ya taifa. Mwenye taarifa zaidi ni Egidius Audax.
Maombezi hayo ya kuliombea taifa yamefanyika katika viwanja vya kituo cha sala cha Emmaus Center, ambapo mamia ya waumini wa Karismati Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam walijitokeza kwa wingi kushiriki kongamano hilo. Mgeni rasmi ni Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura, ambaye anatumia nafasi hiyo kutoa wito kwa waumini wa madhehebu yote nchini.
Kabisa tunachohitaji ni amani, na sio serikali peke yake inayo yenye mahitaji kama haya. Kila mwananchi anahitaji amani, kwa sababu bila amani hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika. Hakuna kazi yoyote ya maendeleo wala shughuli zozote za binafsi ambazo zinaweza zikafanyika kama hakuna amani, kwa sababu tumeweza kushuhudia wakati fulani ambapo kukitokea tu kitu au haya matukio ya asili yanapotokea, ina maana ni uvunjifu wa amani, watu wamekuwa wakikimbia huku na kule, wakashindwa kufanya shughuli zao. Kwa hiyo kimsingi amani ndicho kitu cha kwanza.
Vitalis Kasembo ni mkurugenzi wa utume wa walei Kanisa Katoliki Jimbo la Dar es Salaam, ambaye anaeleza umuhimu wa watu kuliombea taifa.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya ibada ya misa takatifu, tumemwombea rais wetu, tumeombea waandamizi wake, tumejiombea sisi wenyewe na tumeombea mambo yote ambayo yako katika nchi hii, ili kila mmoja anayeishi hapa nchini, kila mmoja kwa imani yake aweze kufaidika kadri ambavyo Mungu anataka.
Katika hatua nyingine, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amewataka wananchi kuwa na subira wakati huu ambao serikali inajielekeza katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kuinua uchumi.
Kwa tunapeleka serikali inapeleka fedha za maendeleo asilimia 26, 27, na kati ya hizo utakuta zile ambazo zimefika ni asilimia labda 30 hadi 40. Lakini kwa sasa asilimia 40 ya bajeti yote ya serikali imekwenda kwenye maendeleo ya wananchi, na hizi zitaonekana kwenye upande wa afya, zitaonekana kwenye upande wa elimu, zitaonekana kwenye upande wa ujenzi wa barabara, maji, umeme vijijini kupitia REA. Na mkitaka tu kuona kwamba ni jinsi gani hizi fedha zinakwenda kweli kwenye sekta hizo, mfano jana tu hapa Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliagiza wazee wote waandikishwe, alafu wapewe kadi kwa ajili ya kuhudumiwa bure. Ni kitu ambacho zamani kilikuwa hakipo. Kwa hiyo uone kwamba kweli pesa zimekwenda kwenye afya, na sasa hivi hata upatikanaji wa dawa hospitalini upo, sio kama ukilinganisha na zamani. Kwa hiyo pesa nyingi zimekwenda kule na zinamgusa mwananchi moja kwa moja.
Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.